Kunakuwa siku Yesu anasema usihubiri. Kunakuwa siku anasema leo soma Biblia. Kunakuwa siku Yesu anasema enda tumika. Kunakuwa siku Yesu anasema enda hubiri. Amina, amina, amina. Na ndio maana leo Mungu alipenda tushimame kwa siku ya hapa leo. Na Bafrançais wanasemaka "On ne passe pas nuit avec les inconnus." Ndio maana ninapenda nijitambulishe kwa majina. Mimi ni Makasani Jacob. Watu wa mingi bananijua, ninajua hubiria huku kumabalabala na kumitandao. Ninazoea kafanya débat na watu. Asa leo siku ya juu ya débat. Leo ninakuya hubiri tu. Ninakuya waonesha maneno ya Mungu, ile inatosha. Débat ndaifanya kesho, kwa njia kesho mpaka dimanche pale kubalabala. Hivi kabla ya kuanja programu yetu, tutaianza na maombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Yesu Kristo, tunasimama hapa kwa jina lako. Tunapoanza programu hii, uwe pamoja nasi kuanza na kumaliza. Tunaalika uwezo wako na upako wako uonekane katika soko hii. Wale ambao ulikusudia wanisikilize kwa leo, Bwana, uwavutie karibu ya kiti chako na karibu ya neno lako. Tunapoanza, uwe pamoja nasi, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amina, amina. Basi tunasoma neno ya Mungu. Ninamaliza tu hapa muda kidogo na tunatoka. Tunamaliza hapa kasaa kadogo tu tunatoka. Parce que hatutasema vya mingi, tunajua mshasikia vya mingi. Na kwa vile vya mingi tunaongeza kwa chengine chimoe. Amina, amina, amina. Sasa tunasoma kitabu cha Zaburi. Zaburi, niruhusu nisome Zaburi. Zaburi sura ama kitabu, kabla nisome Zaburi, nisome kitabu kwanza cha Mezali. Mezali 1:7. Proverbe chapitre 1 verset 7. Nitasoma na verset yake ya 29. Mwache niongoze usomi katika jina la Yesu. Inasomeka hivi: kuogopa Bwana ni mwanzo wa akili, lakini wapumbavu wanadharau hekima na mafundisho. Ninarukia ku mstari wake wa 29. Inasomeka hivi: kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua woga wa Bwana, hawakutaka shauri langu, wakadharau maonyo yangu yote. Kwa hivi watakula matunda ya njia yao wenyewe. Inaweza nikaishia pale. Bo, ni neno la Bwana. Gisi wengine wanasemaka neno la Bwana. Kama uko wa Mungu utasema asante kwa Bwana. Amina, amina. Niko na vitu vitatu vyenye ninataka sema mwa hii soko. Vitatu, hapana vya mingi. Na tena sitakula muda ya mingi, hapana. Niko na vitu vitatu vyenye tunataka zungumzia. Na kitu kya kwanza kenye ninapenda niambie kila mtu mwenye iko nanisikia, Mungu anasema kitu kya kwanza, kitu kya kwanza, kitu kya kwanza kenye unaweza fanya wewe mwenye uko unanisikia asubuhi ya leo, kitu kya kwanza, upende kwanza Mungu mwenye alikuumbaka, na sasa na umuogope. Amina, amina. Kupenda Mungu na kumuogopa. Haleluya, haleluya. Kupenda Mungu na kumuogopa. Hey, mwache niwaambie mama yangu. Ona, sikia nikwambie. Mama, wakati uko mwako, wakati uko mwako uko na kalanga madesu na kalanga nyama, wale walioolewa vizuri, wakati bwana wako anakuletea nyama unaikalanga bien, unaikalanga, unaikalanga, anakuongezea na super, bwana anakuletea na viato, anakuletea na makuta za kabelo, anakuletea na makuta sijue za meshe. Ule mwenye aliolewaka vizuri atasema kabisa niko na devoir ya kupenda huyu bwana yangu mwenye ananileteaka hivi vitu, anapenda niishi. Na ile ni même chose na weye na Mungu, maana nyie wote gisi muko na pale, kila mtu anashimama. Niko naona kila mtu iko natembea, mwingine anashimama, mwingine iko nanisikia. Acha nikwambie, Biblia inasema hivi, aseme nguvu ya mwanadamu inatoka kwa Mungu. Yaani kila mtu gisi iko nafanya ile mouvement yake, Mwenye alikupatia ile nguvu ya kufanya ile mvuma yote ya kufanya vile, mwenye anakupatia hiyo ni Mungu. Biblia inasema nguvu za mwanadamu zinatoka kwa Mungu. Wewe mwenye uko unatembeza moto, wewe mwenye uko unafungula balo, zile nguvu hazitoke kwa bwana yako, zile nguvu zinatoka kwa Mungu. Wewe mwenye uko naikala pale, roho yako inapumua. Ile kupumua haitoke kwa bwana yako, mwenye anakupatia ile nguvu ya kupumua ni Mungu aliye hai. Amina, amina, amina. Ni Mungu aliye hai. Biblia inasema nguvu za mwanadamu, nguvu za mtu, nguvu za mtu zinatoka kwa Mungu. Amina, amina, amina.
Mina zoeaka Mungu anazoeaka kuni mimi nasikia sauti nasema sasa nisome verse. Sasa mimi nataka niko napita njo uniambie ile mezali inataka ni nani? Nilikuwa nishafika kule mezali moja, mezali 7.
Saba. Ndiyo.
Ah, Merci.
Woga wa Bwana. Merci beaucoup. Okay. Ay, tuendelee, tuendeleshe masolo. Aseme nguvu za mwanadamu zinatoka kwa Bwana. Haleluya. Wenyewe hawana ile pumzi. Sasa hivi viko hospitali pale ya Matanda, walisha baingiza kule mufirigo. Hata kama walikuwa wamama warembo, viko mufirigo, hapana frigo, mufirigo. Amina, amina. Walisha kuwa kwa baridi, walisha kuwa sa Thompson ya kutokea Goma. Amina, amina, amina. Lakini mie na wewe tumepata neema ya kupumua, ya kuishi, ya kutembea, ya kusimama, ya kupumua. Inamaanisha kwamba Mungu anatupenda sana. Ndio kitu cha kwanza kenye Mungu anasema tupende Mungu. Tupende nani? Mungu. Tupende nani? Mungu. Ule Mungu mwenye anakukamata pale, anakuepusha mu majaribu mingi mingi, anakuepusha mu vitu vya mingi. Mungu anapenda aseme umupende. Jinsi yeye anakupenda, anakupatia uzima, anakukinga mchana na usiku, anakupatia vyote vyenye uko navyo. Hauna dua ya kupenda mtu wako mwingine wa kwanza isipokuwa kupenda Mungu. Penda huyu Mungu ambaye anakuchunga. Amina, amina, amina. Inasikia Biblia inasema hivi, aseme Mungu anashushishaka baraka zake na mvua yake kwa wazuri na wabaya. We mwenye uko pale, haimaanishi kwamba juu ya uzuri wako ndio unaacha wewe unaishi. Amina, amina, amina. Mungu akiona dhambi zenye uko unafanya mama, haustahili na kusimama hapa. Pengine anaimbaka ukitana ni watu we Bwana nani atasimama? Haleluya, haleluya. Mungu anatupenda sana, na mapendo ya Mungu, kwa kuonesha mapendo yake kwetu, hatuna droit kupenda mtu mwingine. Amina, amina, amina. Amina mama. Wengine viko kule viko nasema ipo kule kuna kuzumbua. Acha nikwambie, Mungu alipenda nishimame hapa nikwambie, hata unachukia unaitika, me hauna droit ya kuchukia Mungu mwenye anakupatia pumzi ya uhai. Amina, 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 amina. Sinyona wa mama, hata ukuwe mrembo waye, unapitaka wanaume wote wanakuona mikeba, waseme kabili iko derrière, iko derrière. Ile derrière yako haitoke kwa bwana yako, haitoke mjamaa yako. Mwenye alikupatia ile derrière yako ni nani? Amina, amina, amina. Ndiyo maana asubuhi ya leo Bwana anapenda nikwambie, penda huyu Yesu Kristo, huyu Mungu ambaye amejitoa na kukupatia uzima wake. Amina. Jambo lingine ndio sasa anasema tumupende na tumuogope. Tumupende na tufanye nini? Na tumuogope. Acha niseme juu ya neno ya kuogopa. Wa mingi wanapenda Mungu, lakini kukifika kunivo ya kuogopa Mungu, wa mingi hawapendi, hawaogopi Mungu. Acha nikwambie mama, kila mtu apime angalia fasi gisi anakuwa anatembea mu maisha. Sikia nikwambie, Mungu akifuata vyote yenye uko nafanya mama, wewe dada, sijui kama tutakuonaka tena huku. Biblia inasema kuogopa Mungu ndio mwanzo ya akili. Mwanzo ya akili haiko kukuwa mrembo sana. Wanakuwa na kuevite kule, utanikuta ku LBC, utanikuta ku Believe, utanikuta ku Eden River, utanikuta ku Hotel Butembo, utanikuta ku Hotel Ivatiro. Ile haiko njo kusema kwamba wewe njo ile njo kukuwa na akili, lakini kitu cha kuonesha mtu mwenye iko na akili, cha kwanza ni kuogopa nani?
Mungu. Mtu mwenye anaogopa Mungu ndio mwenye iko na nini? Mwenye anaogopa Mungu ndio mwenye iko na nini? Baba mama, mnanitoka chamo chaonde. Mwenye anaogopa Mungu ndio mwenye iko na akili. Aseme woga wa Bwana ni mwanzo wa akili. Mwenye anaogopa Mungu haezi shingira tam. Haezi shingira. Wakati unaingia muhotele, wewe wa kuogopa Mungu, unafika mule ndani, unatosha libaya yako, unalitia kukamba, unashuka pale, unaingia kukifunga, kifunga nacho unakifungula, nacho unakitia pale, unashuka pale, unaenda kushipe, jipe nao unaitosha, na unaitia pale, unatoka kushipe, unashukia na unaitia pale. Sikia nikwambie, Mungu iko na kuona wewe wa kuajiri vile hauogope nani? Biblia inasema, Daudi anasema niende wapi? Nikienda kule yulu, weye uko. Nikienda kuzimu, weye uko. Nikienda kutoalete, weye uko. Nikienda mudushe, weye uko. Nikienda mhotele, weye uko. Nikienda wapi, weye uko. Ninataka kuambia mama, vyote vya mubaya vyenye unafanyaka, Mungu anakuwa iko naona tu hivi. Anakuona tu hivi. Unatoka kule unakuwa unaambia bwana yako bongo. Unaambia bakwenu bongo. Mungu alishaona vyote. Alishaona vyote. Oh, siku ya leo Mungu anapenda nikwambie sasa, ogopa Mungu. Maana Mungu anajua kesho yako. Ukiendelea labda na hali ya vile, Mungu atakupiga. Biblia inasema Mungu atakupiga. Wale wenye wanasikia neno ya Mungu kuliko waitie kwa tendo, wanaendelea katika mabaya. Biblia inasema Mungu anawapiga fimbo na anawaongezea mapigo wale ambao wanakataa kuogopa Mungu. Wamama wa hapa mwa hii soko, ndio soko ya nini? Makasi. Nani? Disandre. Tuogope Mungu wadi. Wamama, Mungu anapigaka fimbo. Wamama, Mungu anapigaka watu mapigo. Dada, msikuwa na kila sumbua watu. Pastor na mimi niombee, niombee. Kukuombea ni mzuri, me kama hauheshimie Mungu, maombi yangu itakufa bure. Amina, amina, amina. Yaani mwanzo wa akili. Wewe dada mwenye unanifuata mwa hii ropwe, mwa hii soko samahani, wewe mama mwenye uko hapa, mwanzo ya akili haiko kukuwa na pesa za mingi kushinda za bwana yako. Mwanzo ya akili wewe dada haiko kujionyesha jinsi wewe uko derrière ya kabambi. Mwanzo ya akili dada haikusema jua wewe umekuwa mrembo sana. Mwanzo ya akili ni uoga wa Bwana. Ukiogopa Yesu, ukiogopa Mungu, mbinguni anasema kabisa yule ndio ananiogopa. Amina, amina, amina. Kuogopa Bwana ni mwanzo wa akili. Kuogopa Bwana ni mwanzo wa akili. Saa zangu ziko napita, mekumbe nawapatia ka historia ka mtu moya hivi mwenye akuogopaka Mungu. Lakini napenda kitu hapa nifike pale. Napenda nikuambie kitu hiki. Kwa mama yangu, kwa dada yangu, pardon. Pardon. Kuko vitu vyenye sie wanadamu hapa gisi mie niko hapa Jacob, niko mbele yenu. Mie siwezi kujua. Dada, mama, mie siwezi jua venye viko msalo yako. Siwezi jua venye viko kati yako. Lakini mwenye iko mbinguni, yeye ndio temwe. Mwenye iko mbinguni, huyu Mungu, yeye ndio temwe. Unaweza kuwa uko na madecision za mubaya. Unasema natoka hapa, ninaenda fanya hivi, nafanyaka hivi. Nakwambia kweli, acha nikwambie, Mungu yeye peke peke mbinguni iko na kuona. Mungu anakuona, na ndio kimeacha leo amesema nifike hapa paske anakupenda, na ndio maana nasema woga wake ndio mwanzo wa akili. Usijivune vune useme mie niko na pesa, mie niko mrembo, niko na nyumba, niko na nini. Ile haiko kitu kama hauogope Mungu. Kama hauogope Mungu, ile haiko kitu. Amina, amina. Ndio kitu cha kwanza kenye nimesema, kenye nawaachia hapa siku ya leo. Mupende huyu Mungu mwenye anawaumba. Kitu cha pili, hakika mupende Mungu na kumwogopa. Kitu cha pili njoo hiki kenye ninapenda nizungumzie kwa siku ya leo. Yesu anasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda. Jambo ya pili, penda jirani yako kama vile unavyojipenda. Amina, amina, amina. Jambo ya pili nini? Penda jirani yako kama vile unavyojipenda.
Ambia jirani yako, penda jirani yako kama vile unavyojipenda. Amina, amina, amina. Ndio ile jambo ya pili. Yaani Mungu kutuita hapa kudunia, hakutuita juu tukue na maconflits na maproblèmes, kupigana na watu kwa hii dunia. Ninapenda niambie mtu mmoja hivi mwa hii soko. Ninapenda niende haraka haraka, lakini nataka kukumbusha jambo hili. Wewe mwenye uko pale uko na problème na mwenye uko pembeni yako, nikwambie kweli. Ile haiko roho ya watu wa Mungu, ni roho ya wapagani. Watu wa mingi banakuwaka mu masoko, biko na ujisha wakati ataona namna ba clients bameenda kwa mtu mwingine, roho yake inaanja piga piga. Abo twaleta. Akose ule tu iko na dawa, akose tu ule iko na dawa, akose ule iko na dawa. Hana dawa. Problème yako wewe uko mo hasira, uko mo na wivu, ndio inaacha Mungu anakufungia njia. Penda jirani yako kama vile unavyojipenda. Angalia watu mwingine na wewe unaitika, ba clients banakuyalako, hawezi waambia baende ona nafasi nyingine. Mwende angalia na pale, mwende angalia nafasi nyingine. Amina, amina. Mungu anasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda mwe. Imagine ba mama, nyie hamungekuwa mwa hii soko. Neryo mie Jacob nakia na kabafle, ninaenda hubiri. Ndahubiri hapa manyuma, hii manjanja. Ndahubiri hii bâtiment. Na wewe nakuuliza, weye, ninakuuliza. Hapa watu wengine habangekuya hapa. Est-ce que mama ungeweza ujisha ile ballon yako kweli kweli? Ungeweza? Yaani unakuwa tu mwa hii soko kunaita ballon, pantalon, mapolo, matricot, hakuna na mtu mmoja. Utaweza? Yaani gisi tuko naishi mwa hii dunia, oundi koundi, oundi oko oundi. Amina, amina, amina. Mungu njo anasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda we mwenyewe. Usiitika umalizie ba clients wote kuweye, hawezi patia na ule wa pembeni. Bo, si asema, si asema. Amina, amina, amina. Ibwana wewe mwenye ba clients baya kuwa kwako, hawezi kuwa na, hawezi tulia hata kwe. Hawezi tulia, ndi Mungu unafikaka hapa, Mungu ashagabulia déjà kila mtu. Amina, amina, amina. Kama habayafika kwako weye, ngojea tu. Acha kubeba makasirani ya bure. Na kama uko hapa mwa hii soko, roho yako iko mkasirani, kasirani ni alama ya upagani. Amina, amina. Kasirani na wivu, wivu, wivu ni alama ya nini? Ya upagani. Amina, amina. Kasirani na wivu ni alama ya upagani, ni alama hakika ya nini? Hata ya bulozi, chambo chounda. Ni alama ya bulozi bwe. Mungu anapenda tupendane, wamama. Mungu anasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda mwe. Jinsi unavyojipenda. Acha na we mama, tusemeshe kweli, ninakukopesha franga zangu, eshai, eshai, ninakuweka hazo, pour que unirudishiezo, mpaka tuanje gombana. Mie nilikupendaka nikakupatia pesa, lakini pour que unilipe, vishakuwa virefu. Est-ce que kweli kweli unanipenda? Ndio Mungu anasema siku ya leo, wamama wa hapa, penda jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Jambo ya kwanza Mungu alisema, penda Mungu na umuogope. Jambo ya pili Mungu anasema, upende sasa jirani yako mwenye iko pembeni yako. Mwambie pembeni yako, mwenye iko pembeni yako, mwambie, est-ce que unanipenda hata kweli? Mwambie vile, pardon. Ambia, gusa mwenye iko pembeni yako, est-ce que unanipenda hata vraiment, pardon? Uti hata nikuwe mrefu, hata nikuwe mweusi hivi sa nini, basi nipende, pardon. Amina, amina, amina. Mapendo, mapendo njo alama ya Ukristo. Hapa hakuna kwanza kisomo cha mutwe, kisomo chiko kule mbali kwanza. Ukianguka sai pale kwenye uko, padri wala pasteri atafika hapa, si anatusha kubeba déjà wapi? Amina, amina, amina. Na ile njo alama ya Wakristo. Penda jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Na kila mtu mwenye iko hapa mwa hii soko, unabeba hasira kwa mtu mroho yako, pardon. Nakwambia sai, enda muuzia hata Cremica. Uti basi, nina kuuzia Cremica, viishie kule, viishie kule, viishie kule. Kama bwana wako atakuletea chichumbe wala mafrites kwako, utazipiga mapilao. Kesho letea ule mwenye iko na colère na wewe, sema basi viishe vile, sie wote tuendelee mbele. Penda jirani yako kama vile unavyojipenda mwe. Amina, amina, amina. Asa jambo ya tatu njo hii.
Jambo ya tatu njoo yenye napenda niseme. Ya kwanza nimesema penda Mungu na umuogope. Ya pili nimesema upenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ya tatu njoo hii sasa, tumainia Mungu. Amina, amina. Tumainia nani? Mungu. Biblia inasema hivi, amelaaniwa mtu anayetumainia, anayefanya mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemuacha Mungu, hakika yeye ni mlaaniwa. Siku ya leo nataka kuambia hivi mama, najua kwamba uko na matatizo mingi, umekosa ufanye nini, umekosa uende wapi, umekosa uguse wapi, lakini nataka kuambia kitu hiki, sikia. Jinsi uko pale, hauko accident biologique hapa kudunia. Usizanie ukienda tu unaanguka hivi, ati Mungu anasuka ati hiyo ameshafika kudunia, na sijue. Wakati ulifika hapa kudunia, ava ufike hapa, Mungu alianjaka sema ule mama atazaliwa, hata kama atazaliwa mkumbaraga, atazaliwa na kapua kake na sura yake, atazaliwa kumatere, wala atazaliwa kudispasere, atazaliwa muoperasio. Wakati anatenga vile vyote, njoo unafika hapa kudunia. Njoo vyote vyenye uko napitia leo, hauna droit ya kukimbilia watu wengine. Uko na mumoya mwenye unaweza kimbilia, na ule mwenye unaweza kimbilia njo Mungu mwenye alikuumba, ule njo baba yako mwenye iko na nguvu ya kukusaidia. Amina, amina, amina. Daudi akasema, nainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyeniumba, aliyefanya mbingu na nini na dunia. Ule njo mwenye unaweza yote venye vinakusumbua. Ninakumbuka Bwana Yesu akasema hivi, njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo na mafikiri na magonjwa na nini na nini. Yesu akasema, mkuje kwangu mimi Yesu nitawapumzisha. Amina, amina, amina. Ndio maana Mungu anasema tumtumainie. Mtu mwenye anatumainia Mungu, Mungu hamwachake. Haleluya. Mnanitoka kwa kule nyuma. Eske mnanifuata kule, mnipepea hata kule nyuma hivi, pardon. Nione hata mtu akunipepea. Baba mangu nyewe kunipepea, Mungu awabariki siku ya leo au nom de Jésus. Amina, amina, amina. Yesu anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi nitawapumzisha. Na sasa kitu cha tatu tumesema, Mungu anasema mumtumainie yeye mwenye alikuumbaka. Niko na magonjwa, niko na vitisho, yenye nimekosa nifanye nini? Kazi yangu inaomba homba, niende wapi? Niende kwa watu? Hautaenda kwa watu, maana Biblia ilisema alaaniwe mtu anayetumainia mwanadamu. Mbele ya mambo yote avaa uende kwenye mtu, enda kwanza kwenye Yesu, enda kwenye Mungu kwanza. Uti Mungu, sasa vinakuwa hivi, nifanye nini? Wewe Mungu, nifanye nini? Mungu yeye peke peke kule mbinguni ndio ataleta solution ya kukupanguza machozi, ya kukusaidia, ya kukuokoa, ya kukupumzisha. Amina, amina, amina. Jambo ya pili anasema sasa, amebarikiwa mtu yule anayechukua Mungu kuwa tegemeo yake. Ndio maana sasa hapa ninaacha Mungu mmoja. Ninaacha Mungu mmoja, na ule Mungu jina lake ni Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo anasema maneno yake, kila mtu mwenye anamtumainia hawezi pata haya. Amina, amina, amina. Na ule Mungu ndio mwenye ninaacha hapa. Wewe mwenye uko na matatizo, uko na mavitisho, umekosa ufanye nini? Umekosa uende wapi? Ninakuachia Mungu huyo mmoja mwenyewe atakusaidia. Yesu anasema hivi katika neno lake, yoyote ambaye anakuja kwangu sitaitika rudie kama vile alivyokuja. Yesu tena anasema maneno yake hivi, anasema hakika yoyote mwenye ananikubali mu maisha yake, mimi Mungu sitaitika apate haya. Haya ya magonjwa, haya ya kuomba, haya ya vitisho, haya ya majaribu, haya ya nini. Yesu hawezi itika hata hakika upate haya. Yesu anasema hakika ukiita jina langu na mimi nitakupumzisha. Ndio maana wewe mwenye unatumainia Yesu leo, wewe mwenye umekubali kwamba Yesu akutendee vyote ambavyo unahitaji, nikuone hata unipepee, pardon. Nione mtu akupepea neno ya leo, mwenye anafurahia neno ya leo anisalimie hivi. Merci beaucoup. Nyie wote Mungu awabariki sasa. Sasa tunafanya hivi, nimesema kitu cha kwanza, penda Mungu na umuogope. Kitu cha pili, penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Kitu cha tatu, tumainia Mungu mwenye alikuumba, acha kujitesa mu mafikiri. Angalia bamama biko hapa bamingi, pardon, mimi siseme jina ya mtu. Bamama bamingi biko hapa, wanakuwa na bikofli mu jamaa yako. Huyu bwanangu, huyu bwanangu, bwanangu huyu, mie huyu bwanangu naloachaka tu. Bwanangu iko pale, yeye iko kimya, mnafika ukitanda mnalala. Bwanako anaorota, oh. Iko naorota yeye, roho yake iko bien, mais wewe kila 2 heures ya kila siku unafika kama insomnie, haulalaki. Ikifika 2 heures mpaka 5 heures, macho tu iko hivi. Uko nawaza hiyo Mungu, hiyo nishaka teseka, hiyo Mungu niende wapi? Lo bwanako luko pale luko naorota. Mama, ile ni mizigo, acha kujisumbua. Acha kujisumbua, mwenye iko na uwezo kutupumzisha sie wote wanadamu ni Mungu. Wewe tu kimbilia ule Mungu mwenye alikuumbaka, useme Mungu, wewe ndio umenifikiza hapa, pardon. Nifanye nini? Amina, amina, amina. Biblia inasema amebarikiwa mtu yule anayetumainia Mungu. Ukitumainia huyu Mungu wangu ambaye jina lake ni Yesu Kristo, Yesu atakupigia nia vita. Vita kama vinainuka namna gani, Yesu atapigana kwa nafasi yako. Wewe kitu nakuomba tu kuwa kimya. Penda Mungu na umuogope, penda bwana yako, penda jirani yako kama unavyojipenda, na umtumainie yeye, naye atakubariki na atakupigania. Mungu abariki neno lake. Amina. Amina, amina. Ambia jirani yako Yesu ni wa bien sana. Amina, amina. Akose hakuna mwenye nimekwaza? Hakuna? Okay, merci. Sasa tunafanya hivi. Ninapenda niombe sasa. Na ninaomba, sawa? Ninawaacha na mko natumika, tunaomba sasa. Vitisho vyote tunavifungia njia. Walozi wote tunawakanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Amina, amina, amina. Tuombe basi. Baba yetu Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu wa kweli. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetuumba kwa sura na mfano wako. Umesema tukupende, Papa. Tayari Bwana, tumesikia neno lako. Umesema hakika pia tukuogope. Umesema yule anayekuogopa hakika hautaitika vitisho na mikosi imfuatie. Wale yowote ambao alikuwa ameenda kinyume chako Papa, hakika amekubali kwamba wewe ndiyo Mungu wa kweli na wewe ndio ulimuumba. Ndio maana Baba yangu Yesu Kristo, siku ya leo Monseigneur, ninakuomba Bwana urehemu huyu mama yangu hapa, huyu kaka yangu hapa, huyu dada yangu mwenye labda alikuwa ameenda kinyume ya neno lako, hakuogope tena, iko na madécisions za mubaya. Bwana murehemu, maana amejitambua na kusema kwamba Bwana atakuja kwako. Acha basi nimwombea rehema, umurehemu. Zaidi ya yote Baba, ninaombea wamama yangu, badada yangu, wababa wenye biko hapa, wenye wamedécider wakutumainie wewe mwenye ulibaumbaka. Bwana wangu Yesu Kristo, ninawaombea neema yako, ishara zako zifatane nao, maajabu yako ifatane nao. Kila mtu mwenye iko hapa Papa, acha basi Mungu amekutumainia wewe mwenyewe Bwana, jioneshe kwa mwenye maisha yake, mpasulie njia pasipokuwa na njia. Mwenye alikuwa ameomba na leo amesikia ni neno lako Bwana, mpasulie njia pasipokuwa na njia. Mwenye alikuwa tayari ametengewa mambo mabaya, leo amesikia neno lako, ataanza kuomba Papa. Acha basi Mungu, wote wasaidie, wote wapatie nguvu, wote wapatie mamlaka. Bwana, ninawaombea heshima, ninawaombea neema, ninawaombea mali na baraka na uzima ifatane nao katika kazi zao zote. Acha basi Mungu, kila mtu kwenye kazi yake Bwana, enda msaidia, na hakika ule mulai ambayo ni shetani ambaye anakuya kula mambo, hakika utajiri wa watoto wa Mungu Bwana, tunamkatia mbali, tunasema wewe shetani na pepo zako, mwa hii soko ya hapa Mudisandre, tunashimika jina la Yesu. Wewe na pepo zako, wewe na pepo zako, toka enda pahali pakavu pasipokaliwa na watu. Tunashimika hapa bendera ya ushindi. Bendera ya ushindi ndiyo jina lako Yesu Kristo. Kila mtu ambaye amesikia neno hii, Bwana, ishara zako zifatane na yeye siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaamini kwamba wewe uko hai, hakuna Mungu aliye kama wewe. Neno lako haliwezi fika hapa kwa bure, kwa sababu ulikuwa unajua gisi huyu atanisikia, na ndiyo maana Bwana, makubwa yaumbike katika maisha yake. Ninamwombea neema na salama, ni katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina.
Asante, o Mungu abye nenyu. Asa ba mama yangu, tunafanya kakazi hivi kadogo tu, samahani. Ninapenda, mnaona hii baffle yangu. Hii baffle ninajua gisi hapo kwa mama wa bien. Hata na si asema déjà watu washajua. Ninapenda niuze mixeur. Mnaona niko natembea na kabatterie, basi ai pardon ba mama. Ninauza hapa mixeur. Napenda mtu mwenye atanisaidia hata 500, hata 1000 francs, hata 1 dollar, hata nisaidie kazi ya Mungu isonge mbele. Amina, amina. Sasa ninakupatia tu enveloppe. Papa, kia patia watu enveloppe.